Barbados. Well, at this particular moment, we want to come back home, talk about my market story. This is a new segmented feature, and it's quite interesting because if you drive or you operate any machine, mechanics are very important and very central. Well, on this first episode of my story, actually, we highlight the story of a mechanic. Take a look.
Mi naitwa Boniface Karaja na mi mfanyi kazi hapa kwa Grogan kwa kazi ya mechanic, na nimeifanya for so long, for about 20, 25 27 years here. Sasa kujiajiri hapa niletwa na mzee mmoja wa kwetu nyumbani, eh? Na ndiye aliniletea hapa. Nilikuja kama najua jua kazi, ni kama hapa nimekuja ku upgrade kuingia university, you get me? Nilikuwa najifundishia na huko Reserve, eh? Na unajua kule Reserve magari huwezi ukapata magari na variety yoyote. Vile technology inaendelea na wewe unajaribu kukimbizana na hiyo technology. Juu tulitoka magari ya carburetor takuja EFI, sasa for now tuko na VVTi. Tuko na magari iko na sana VVTi ile ambayo inatumiwa hata kuitengeneza unatumia kompyuta. Kwa hivyo bado hapa tunang'ang'ana, ni bado ni masomo. Kama hii sasa gari hii ni ya EFI. Unaona? Sasa ile technology ile sasa iko, hata kuna magari zimeanza kuingia hapa. Sana sana nimeona ni magari inaitwa Nissan Leaf. Hazitumii hata mafuta, na hizo gari zinatembea hapa Kenya. Na ya kwamba hatujaenda kama ma technical school kwenda kusomea hii magari. Kwa hivyo ni kitu tu inakuja, ukiletewa na customer unaanza kui understand, manake uko na know how ya magari mingi. Mi nimeanza kutengeneza gari ya carburetor, EFI, VVTi, na sasa ikikuja na kama hiyo sasa inakuja latest. Bado kuna ile kama machine ya kompyuta ile itatoka naye, hiyo lazima ufanye bidii sana ukue naye ili ianze kukufundisha. Unajifundisha hata ukiwa kwa nyumba naye uji. Kwa hii kazi iko mzuri sana, manake kama sasa tuko na warembo mpaka hapa ndani kwa jua kali na wanafanya kazi mzuri sana. Upande ya hii ya jua kali, kama wakati huu inashikilia economy ya hii nchi bali sana. White collar ni ngumu sana kuipata na haipatikani, hatuwezi toshea sisi wote kwa maofisi. Kwa hivyo hii sekta ya jua kali inasaidia zaidi, kila mtu hapa anaweza kupata daily bread yake. Client mkijuania na yeye na huko, ama uniletee client, ni contact nampatia. Sasa unamuelezea pahali unafanyia kazi, sasa atakuja na hiyo jina yako. Sasa kama huyu ni client anapiga simu hapa, sasa atakuja tu kwa jina yangu. Ile kazi yako naye kama ni ya rangi, mechanic, wiring, hapa tunafanya kazi kama watu, tunafanya kazi kama tuko kampuni moja. Juu mimi najua huyu ni mtu wa wiring, ukikuja na gari na kuitia mtu wa wiring. Ukikuja ni kazi ya panel beating, ndiye hii ya kunyoroza kama ile pale unapigiwa rangi na kuelekesha hapo. Sasa hii ukiwa na gari yako, sifai kuja mimi manual pale nikwambie fanya hivi ati nikuje na breakdown. Uniambie kama imezimia kwa barabara, nikujua tu ni gari aina gani. Ni kama hii Prado. Nikwambie oh, hiyo Prado ni EFI. Nitakwambia tu na simu, through simu. Fanya hivi, fanya hivi. Hata saa ingine nakwambia nichukulie video ukigurumisha, nisikie vile inajibehave. Sasa nitakuelekesha, enda hapo, enda hapo, utajitengenezea hiyo gari uweze kujiokoa, unless uweze kufika garage, hata kama ni usiku, kuamkia asubuhi tuonane. Unaona, mimi hakuna shule nilienda technical school, kwanza niko standard 7 dropout, na ndiye nilikuja. Unajua saa hiyo wazazi wakati huo ukimaliza shule hapa hawakuwa na hii haja sana ya kusomesha watoto. Ile ujuzi niko naye, nitakuja nizeeke niachane na kazi, na sio na hiyo ujuzi nikikaa naye haitaisaidia. Kwa hivyo sitakuwa nimejenga nchi, ni kama nitakuwa nimebomoa nchi.
Kwa hivyo kama ningepata pesa, nipate barua, nipate kiwanja, naweza mimi kuanzia kama shule ya kufundisha hawa vijana wetu. Sio hata kama masomo siku hizi iko chini, serikali imejaribu kuleta masomo chini ya kila mtu akuwe na ile level ya form 4. Kuna wengine na wamejaribu sana kuleta hii masomo, hii system mpya ya masomo. Kuna mtoto ako pale shule na hata ukimwambia asome hawezi sikia, na sio kukataa, mnaona kama ni kukataa, lakini talent yake iko kwa hii kazi. Unaweza tu kumtoa hata akiwa mdogo tu, mpeleke kwa hiyo, ataanza kujua hiyo kazi na atakuwa a professor. Hii kazi sio ya wanaume siku peke yake kama wakati wa zamani. Hapana, even today naona wanawake wanajitolea na waona every sector wanakuja kucompete na wanaume. Yaani unaona wasichana wakiwa kwa kazi, kazi yao inapika haraka kuliko hata yetu. Kama hapa tuko na wasichana wanafanya especially hii kazi ya wiring, na tuko nao kama 6-7 hivi, na unaona ndio wanapata kazi zaidi. Kwa gari kuna sectors nyingi sana. Gari moja inaweza kuajiri watu kama 7, kuna mechanic, kuna specialist na wiring, unaona? Kuna radiator, iko na gari moja inakuanga na section nyingi sana. Na isipokuwa ni yule anakaribia sana, unaweza kupata mtu mmoja anafanya section kama 4 kwa gari moja. Hii ingine lazima apate mtu wa kumsaidia. Na unaona hii kazi yetu haina ati ile benefit ya retirement. Retirement unaanzia kujiwekea. Every time you get cash ndio unaweka. Manake hakuna ati wakati utakuja uzeeke useme ati nagojea benefits. Hakuna hapa.
Indeed, My Market Story by Esther Diana, every Wednesday on